Sana ujibiwe.
Swali la pili anaulizia kwamba dhikri hizi kuzileta bila kujua maana yake, je, swala itakuwa ni sahihi? Naam, hizi adhkari ndio maana huwa tunasema kwamba sala kuna baadhi ya wanazuoni wanaruhusu kuleta dua kwa lugha ya Kiswahili ndani ya sala. Kwa kweli tunasema kwamba hili ni kosa kwa sababu sala kikamilifu yake, ukamilifu wake ni ibada ambayo imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna swala ya Kiswahili katika Uislamu. Hakuna sala ya Kiswahili. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba kuweza kujua maana yake ndio ubora zaidi kuliko kuzileta hizi. La, mujaradi wa kuzileta hizi adhkari ndilo ambalo kwanza linalotakikana. Baada ya hapo inapendezesha zaidi mtu kile anachokileta basi akifahamu maana yake, akifahamu maana yake. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba hii dhikri unasoma alhamdu, hata kama huifahamu maana yake, lakini isome vizuri alhamdulillah, suratul Fatiha, inshallah sala yako itakuwa ni sahihi. Na hata kama unajua maana yake kwa Kiswahili vizuri sana, lakini iwapo kwamba huisomi hivi ilivyo hii suratul Fatiha ukaisoma visivyo, basi sala yako itakuwa ni batili kama hautosamehewa kwa sababu ya ujinga au kuwa na tatizo ulilokuwa nalo kwamba linakushinda kwamba huwezi kuisoma. Kwa hiyo hii swala imekuja kwa lugha yake. Kwa hiyo dhikri zote hizi zilizomo ndani ya sala baada ya takbira, ndani ya kuanzia takbiratul ihram, Allahu akbar, hapa kilichopo ni Kiarabu mpaka utakaposema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fatwa yoyote itakayokuja, hata kama ni ya shekhe ambaye ni mujtahidi mutlaq, basi yeke pembeni ya kukwambia kwamba ndani ya sala kuwe na lugha nyingine yoyote ile, sio ya Kiswahili tu. Kusema kwamba labda tuna taasubu na lugha yetu ya Kiswahili au tunaichukia lugha. La, hapana, lugha nyingine yoyote isiyokuwa ya Kiarabu haitakikani ndani ya sala. Ndani ya sala hakutakikani lugha yote, lugha inayotakikana ni lugha ya Kiarabu pekee. Kwa hiyo utakapokuwa umezileta hizo, basi hilo litakuwa limefanya kwamba swala yako iwe ni sahihi. Maana ni jambo ambayo kwamba yanaongezea kuifanya kwamba wewe uwe karibu na kile unachokizungumza unapokuwa unakifahamu maana yake na zaidi na zaidi, kwa hiyo kupatikana zaidi khushu. Lakini msingi wa kinachotakikana ni hizi dhikri kwa lugha yake ambayo aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.